Kwa mara nyingine tena ningependa kuzungumzia juu ya mambo ambayo tumekuwa tukijifunza juu ya makosa 104 ya waume na wake ambayo husababisha ndoa kuvunjika. Nilikwisha kueleza mambo kadhaa ambayo mwanamume anatakiwa kurekebisha, na pia nimeweza kueleza mambo kadhaa ambayo mwanamke angeweza kurekebisha. Nilisema ya kwamba nitakapozungumzia jambo hili tena nitaongea juu ya kosa la sita la mwanamke ambalo angetakiwa kurekebisha. Sikukumbuka ya kwamba la tano sikuwa nimezungumzia. Na kwa hivyo sasa nitaanza na kosa la tano ambalo mwanamke yeyote angetakiwa kurekebisha ili kuleta amani na furaha nyumbani. Wanaume wanasema ya kwamba wanachukizwa sana, hasa tuseme mwanaume akiona mkewe hapendi wazazi, anatukana wazazi. Jambo hili linamchukiza sana mwanamume. Kwa hivyo kosa hili la tano ni wanawake kutoheshimu wazazi wa waume zao. Ni kusudi la kila mwanamke aliyeolewa kujua ya kwamba ikiwa mumeo ana wazazi, ikiwa mumewe ana wazazi, inampasa kuwapenda. Kwa nini? Neno la Mungu katika zile amri 10, amri ya 5 inasema waheshimu baba na mama yako. Yule mzazi wa mwanamume ambaye ameoa, mke huyu ambaye ameolewa na mwanamume aliye na wazazi, ni vizuri atambue ya kwamba wazazi wa mume ni wazazi wake pia. Kwa hivyo anapaswa kuwachukua ya kwamba ni sawa na wale wazazi waliomzaa. Hana tofauti na wale wazazi waliomzaa. Kwa nini? Kwa sababu alimzalia mume. Kama si wao, hangepata mume wa kumuoa. Na jambo lingine, anjua ya kwamba kupatana na wale wazazi wa mume kutampatia nafasi nzuri ya kukaa kwa nyumba yake. Ama niseme kwa jambo lingine ya kwamba ni ya kwamba yule mke ambaye ameolewa ni vizuri ajue ya kwamba wazazi wake wanaweza kuwa msaada kwake kwa mambo mengi. Kwa mfano, ikiwa amependana na wale wazazi wa mume na pengine kumetokea shida nyumbani, wale wazazi wa mumewe wataweza kumsaidia, wataweza kumtetea kwa mtoto wao. Na kama hana lugha nzuri na wale wazazi wa mume, wakati anapogombana na mumewe, hataona mtu wa kumtetea. Kwa hivyo niseme ya kwamba ni vizuri huyo mama yeyote ambaye ameolewa nyumba ambayo ina wazazi wa mume ajue ya kwamba ni wajibu wake kuwafanya hawa wazazi wa mumewe kama security, kama watchman wake. Maana kukitokea shida yote watakuwa radhi kumsaidia. Ama niseme kwa jambo jingine, huyu mama ambaye ameolewa nyumba ambayo ina wazazi, akipata mtoto ajue ya kwamba atahitaji mtu wa kumsaidia. Kwa hivyo kama ana lugha nzuri na mama mkwe, yule mama mkwe anaweza kumsaidia kuangalia yule mtoto, hata kama ni mdogo anaweza kumsaidia kuangalia. Lakini kama hana lugha nzuri na huyu mama mkwe, hataona wa kumsaidia anapopata mtoto, hata kama ni ile siku ya kwanza akipata mtoto ama wiki ya kwanza. Kama ana lugha nzuri na wazazi wa mumewe, hakika atapata msaada wa kumtosa. Tena ninajua hivi ya kwamba mke ambaye ameolewa nyumba ambayo ina wazazi, akifanya urafiki na wao, itakuwa rahisi hata wale wazazi kumpa kitu. Itakuwa rahisi kwao hata kuwapimia shamba.
Itakuwa rahisi kwa wale wazazi kusaidia mkasamwana kwa sababu ana lugha nzuri kwao, lakini kama hana lugha nzuri hawawezi kumsaidia. Kwa hivyo wewe mama ambao umeolewa, ila nyumba umeolewa, basi jua ya kwamba kuishi kwako huko vizuri kutategemea kupatana kwako na mumeo na kupatana kwako na wazazi wa mume. Kuna wanaume wengine hawafurahishwi kuona baba au mama anatukanwa na mkewe. Na jambo lingine imebainika na imejulikana kwamba kuna waume wengine wanafukuza wake zao walipogundua ya kwamba hawapatani na wazazi. Jua ya kwamba wazazi wa mumeo ni wazazi wa muhimu sana, kwa sababu wao ndio walikulelea mwanaume mpaka akaweza kukua na akafikia kiwango cha kuja kuoa. Kwa hivyo wapende sana. Kwa hivyo hebu niseme ya kwamba ikiwa kuna mama yeyote hapendani na wazazi wa mumewe, hana heshima kwao, ajue ya kwamba anajichimbia kaburi mwenyewe. Je, kama huna heshima na wazazi wa mumeo, utakapopata shida nani atakusaidia? Hebu niseme kwa mwanamke yeyote ambaye ananisikiliza au ananitazama, ajue ya kwamba ni jukumu lake kufanya urafiki na wazazi wa mumewe, maana akifanya urafiki nao basi ajue ya kwamba nyumba yake itakuwa salama. Hebu niachie hapo nikisema ya kwamba ikiwa kuna mwanamke yeyote hapatani na wazazi wa mumewe, ajue ya kwamba yeye anatafuta kuharibu mboma yake, kwa sababu atakuwa hana wa kumsaidia kama vile wazazi wake walivyokuwa wakimsaidia. Na ajue ya kwamba kama kumetokea shida hana mtu wa kumtetea. Fanya urafiki na wazazi wa mumeo, ndio uwe na uhakika ya kwamba mahali ulipo una security. Mahali ulipo watoto wako watakulia mahali ambapo kuna wajukuu ama kuna wale babu ambao wanaweza kuwasaidia. Na kwa vile nilisema ya kwamba nitaongelea kosa la sita la mwanamke, hebu sasa niingie kwa kosa la sita, nikitumaini ya kwamba mwanamke yote aliyenisikiliza atajua ya kwamba kuanzia leo kama hana umoja na wazazi wa mume, ajue ya kwamba kuanzia leo itampasa kuwa na umoja na wazazi wa mume, kuwapa chakula, kuwasaidia wanapokuwa na shida, wanapokuwa wagonjwa, kuwapeleka hospitali na kuwajali. Maana jinsi anavyowajali ndivyo nao watakavyomjali. Kosa la sita, wanaume wanasema ya kwamba kile ambacho kinawachukiza ni kuona mke anakuwa. Kuna wanawake wengine ni wachafu. Yaani wanaume walipoandika waliandika wakasema ya kwamba kitu ambacho hawapendi na kitu ambacho hakiwafurahishi na wake zao ni kuona mwanamke ni mchafu, namba moja, mchafu kimwili, namba ya pili, mchafu kimavazi, na namba ya tatu, hata mchafu katika vyombo vya kukulia ama nyumba ni chafu. Je, jambo hilo lina umuhimu gani wa kuwa msafi? Hebu niseme ya kwamba kuna mama mwingine alimwendea mchungaji akamwambia kwamba pasta, kuna kitu kimoja kimenitangaza. Mume wangu akitoka kazini anakuja kama ana mizigo ya kazi, kama pengine ni mfuko ambao anabebea vyombo vya kazi, anaweka kwa nyumba, anatoka na anaenda na anakuja usiku wa manane. Je, nifanye nini? Ni mama anamuuliza mchungaji. Mchungaji akamwambia, sikiliza, fanya hivi, nenda kwako leo, tafuta ile nguo nzuri ambayo unapenda kuvaa unapoenda safarini, alafu nenda bathroom, oga vizuri, oga, paka mafuta, chana nywele yako, chana nywele yako. Kama ni wa kufunga kitambaa, funga kitambaa kile kizuri, jirembeshe, vaa ile nguo nzuri ambayo hupendelei kuvaa kwa nyumba. Na ukifanya hivyo utaona matokeo mazuri. Mama akaondoka, akamtii mchungaji, akaenda akaingia bathroom, akaoga, akachana nywele, akapaka mafuta, akavaa ile nguo nzuri ambayo anapendelea kuvaa akienda kanisani ama sokoni. Baada ya kufanya hivyo, mume akatokea Mume alipokuja kumwangalia alishangaa kama ni yule mke wake au ni mwingine au ni mgeni ametembea. Lakini alipokaribia karibu akamtazama akaona ni yule mke wake. Alikuwa amebadilika, uso ulikuwa umeng'ara, amepaka mafuta, ameng'ara uso, nywele zimechanwa vizuri, zinakaa vizuri. Aya, alitamani hata kumwangalia mara ya pili. Akafanana na vile alimuona akiwa msichana, vile alikuwa anajirembesha akiwa msichana. Mume vile alivyoona, hata ile hamu ya kutoka ikaondoka. Akakaa, akakaa, akasahau kwenda, akakaa mpaka usiku ukaingia. Mama akashangaa na akajua kumbe mimi ndio ninafukuza mume kwa kuonyesha uchafu, kwa kuwa mchafu, kwa kuonyesha hali ya kutokuwa msafi. Mama akajua kumbe kuweka mwanaume kwa nyumba ni usafi. Kuna wakati fulani makahaba wa kule Uganda wakafanyiwa, yani wakazungumziwa, kukawa kuna mambo ya kuongea na hao wakitaka ama ikitaka kujulikana kwa nini wanawanasa wanaume wa wenyewe. Wakahojiwa, wakaulizwa, hebu tuambieni ni siri gani mlio nayo au ni jambo gani linawafanya kuwachukua waume wenyewe mpaka wanasahau makwao. Wakasema, tulijua siri ya kunasa mwanaume ni usafi. Tulijua siri ya kunasa mwanaume ni kuwa msafi. Pili, tulijua siri ya kunasa mwanaume ni kumpikia chakula kitamu, anakula mpaka anashiba. Kumbe mwanamume yeyote anafurahia kuona mke msafi. Kumbe mwanamume yeyote anafurahi kulishwa akashiba. Nataka niseme hivi kwa yule mama ambaye anafanya mwanaume audhike kwa kuona vile alivyo mchafu, ajue ya kwamba ni jukumu lake kujifanya kuwa msafi. Kumbuka wakati ulipoonwa, mwanaume aliyekupenda hakuona ukiwa mchafu, alikuona akakupenda kwa sababu ulikuwa msafi, ulikuwa umevaa nguo ya kuvutia, ulivaa nguo nzuri. Alipokuangalia akaona vile unatembea, akaona unapendeza, mavazi yanapendeza, sura inapendeza, hata nywele inaonekana vizuri, uso unang'ara, akakutamani na akakupenda. Jinsi alivyokupenda ukiwa msichana, angependezwa hata ukiwa mama, hata kama una watoto 10, angependezwa kuona ukiwa unapendeza, unavaa mavazi safi. Hata kama si lazima kuvaa vazi ile ya kwenda kanisani, unaweza chagua vazi nzuri ya kuvaa nyumbani. Si lazima kuvaa nguo zilizoraruka raruka, si lazima kuvaa nguo chafu. Ukivaa nguo chafu wewe mama utafukuza mumeo. Hivyo pia hata mambo ya kuoga ni vizuri. Ukinuka uchafu, ukinuka jasho, utafukuza mume nyumbani. Hata kama una mtoto mdogo unanyonyesha, hakikisha ya kwamba kabla mumeo kuja umeoga, umepaka mafuta, ndio usinuke yale makojo ya mtoto ama usinuke maziwa ya mtoto. Najua siku hizi si wengi wanakojolewa na watoto, labda wale ambao hawajui usafi, lakini maziwa anaweza kumwagikia nguo yako na yakafanya wewe kunuka yale maziwa ya mtoto. Hata kama ni nguo za kulalia, hakikisha nguo hizo ni safi. Kama mtoto amekojolea bahati mbaya, hakikisha mume anapoondoka na kwenda, umeosha zile nguo, safisha zile nguo, anika, ndio mume akija alale kwenye kitanda ambacho kina harufu nzuri, sio harufu ya mkojoo. Hebu niseme, hata kama ni vyombo ya nyumbani, mama, wewe unanisikiliza ama kunitazama, kumbuka huyu mwanaume aliyekuoa akiwa kijana alipokuja kwenu, siku ile alikutembelea, sahani uliosa vizuri, ulitandika meza vizuri, sahani ukaleta sahani nzuri, ukaweka vyakula kwenye sahani nzuri, ukaweka kinywaji kwenye glasi ama kwenye kikombe kizuri, na ukafagia hata nyumba, Ukafagia hata kule kwenye njia za kuingia kwa mji, ukatengeneza nyumba ikawa safi.
Usafi huo inatakikana udumishe ili mume wako aliyekuoa aone ya kwamba tangu alipokuoa uko vile vile alivyokuoa, namna alivyokupata ukiwa msichana, hata baada ya kuwa mama unadumisha usafi. Kudumisha usafi kutafanya mume wako kukupenda. Kudumisha usafi kutafanya mumeo kutovutiwa na wanawake wa nje. Ninaamini ya kwamba mwanamke yote aliyenisikia atahakikisha ya kwamba amefanya mambo yaliyo mazuri. Lakini naomba pia niseme kwa akina mama wale ambao wana mabinti, fundisheni mabinti zenu kuwa wasafi. Fundisheni mabinti zenu kuwa wasafi ili wajifunze kuwa wasafi, na hata watakapoolewa waweze kudumisha usafi huo. Na ina hakika ya kwamba hilo likifanyika, utaona ya kwamba nyumba zitakuwa za amani. Yule mwanamke ambaye alikuwa anavaa vibaya, nguo chafu, nguo ambazo zinamfanya kama mama kizee na bado ni kijana, ajue ya kwamba kuanzia leo anapaswa kuvaa kulingana na umri wake. Vaa kulingana na umri wako, ishi kulingana na umri wako. Na kama umeolewa na mwanaume kijana, ishi kama mwanamke kijana. Hata kama umezeeka, basi vaa nguo nzuri ambazo zitapendeza mumeo, si kupendeza mwingine. Tafuta kupendeza mumeo, kwa sababu yeye ndio peke yake umepewa duniani akiwa mtu wa dhamani. Ninatumaini ya kwamba maneno hayo yakizingatiwa, kila mama ambaye alikuwa anafanya mume kutoka nje atafanya mumewe kusalia kwa nyumba, mpaka watu watakuwa wanasema, mbona mwanaume fulani hatumuonaoni nje? Wengine watasema ya kwamba mkewe amempa ndawa. Si ndawa, amemfanya kukaa nyumbani kutokana na mazingara mazuri ya nyumbani, kutokana na mazingara mazuri ya nyumbani. Hebu niachie hapo nikisema ya kwamba ukitaka kujajua mengi ambayo nimefundisha, kama vile nilifundisha mambo 10 ambayo mume na mke wangepaswa kufuata, mambo 10 yale ambayo angepaswa kuzingatiwa na mume na mke ili wakae kwa amani nyumbani. Ukijataka hayo utayapata kwenye channel ya YouTube yangu, ambayo ukienda kwenye YouTube tafuta Pastor Mutuma Senior, Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho hayo, mambo 10 yaletayo upendo nyumbani. Pia utapata makosa ambayo nimeelezea ya wanaume na wanawake ambayo yanapaswa kurekebishwa ili nyumba ikae salama. Mpaka sasa hata sijafikisha makosa 20, na ukumbuke makosa yote ni 104. Sijafika hata 20, niko 10 na kitu. Aidha niko 13 ama 14. Lakini niko mbali sana, kitambo nifikie makosa hayo yote 104, utakuwa umepewa mwanga mkubwa. Mungu atakuwa amekupatia mwanga mkubwa wa kujua namna ya kujenga nyumba yenye furaha na nyumba iliyo nzuri, nyumba ambayo ni mfano wa mbingu ndogo. Hebu niachie hapo nikisema ya kwamba pia ukitaka mafundisho yangu yaingie kwenye simu yako hata bila kujua yanakuja, fanya kusubscribe. Ninaomba usubscribe, si kwa lingine ila mafundisho ya kufikie mara moja. Haja yangu juu yako na juu ya wasikilizaji na watazamaji, haja yangu kama mchungaji mzee ambaye amestaafu ni kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na nyumba nzuri na tunajenga nyumba ambazo ni mfano wa mbingu ndogo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akujalie baraka. Sasa wiki hii tunaenda, nitafundisha mambo ya nyimbo ambazo watu wanazipenda. Kwanza nitaongelea juu ya wimbo ambao watu wengi wanapenda kuimba hata wakati wa mazishi, ambao unasema it is well with my soul, it is well with my soul, au ni salama rohoni. Wale waimbaji wanaimba ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Nitapenda nielezee wimbo huo, mwenye kuutunga aliutunga kwa sababu gani. Pia nitakuja kueleza mwingine ambao unaimbwa Kristo wa neema yote. Mwimbaji aliutunga kwa sababu gani? Utasikia maajabu ya wimbo huo namna ulivyookoa. Asante, Mungu akujalie baraka. Tukutane tena.
Wiki ijayo.